As we start our fellowship, let's sing in our Swahili hymn books, song number 173. I must have the Savior. Nimehitaji Mwokozi. Nimehitaji Mwokozi awe nami daima. Nataka mikono yake kunizunguka sana. Hofu rohoni sina, aniongoze tena, mimi sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi, sina imani nyingi, atanifufusha moyo, wengine hawawezi. Hofu rohoni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi ni mwa maisha, katika mateso mengi, tena katika vita, hofu rohoni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi, kiongozi njiani, kwa jicho aniongoze, nifike mbinguni. Hofu rohoni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. As we go to pray, let's sing the same Swahili hymn book, song number 22, Nina haja nawe. I need thee every hour. Nani atatuongoza huu wimbo? Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe Haya haumi. Yesu nakuhitaji, ndivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila mahali, maisha ni bure uli mbali. Yesu nakuhitaji, ndivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji, ndivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, ndivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Acheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twaimba wimbo huo kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu, Mungu wetu, kwa kuwa kwa kweli twakuhitaji. Mungu wetu, ulisema pasipo wewe hatuwezi jambo lolote, Mungu wetu. Baba, hatuwezi hata kupiga hatua pasipo wewe, Mungu wetu. Hatuwezi kuyaelewa mambo haya pasipo wewe, Mungu wetu. Hatuwezi hata kuyashika, Mungu wetu, na kuyaangalia, Mungu wetu, pasipo wewe, Mungu wetu. Ndipo tukwambia Mungu wetu, tukuhitaji sana, Mungu wetu, katika vyote vilivyo vya maisha haya, Mungu wetu. Umetuonyesha siku zilizopita, Mungu wetu. Wewe ndio uliyekuwa vyote walivyohitaji, Mungu wetu, katika safari ya wale vizazi vingine, Mungu wetu. Baba, nyikani ulikuwa wewe ndiye maji ya kunywa, Mungu wetu. Wewe ndiye ulikuwa chakula Mungu wetu. Wewe ndiye uliyepigana vita zao, Mungu wetu. Wewe ndiye uliyekanyaga hiyo jangwa, Mungu wetu. Kwa maana ulisema ni mahali pasipofaa hata mwanadamu, Mungu wetu, wala wanyama mwituni kuishi, Mungu wetu. Bali katika hali hiyo ngumu, Mungu wetu, Uliwafanyia njia Mungu wetu, ambapo hata mavazi ya miili yao haikuraruka Mungu wetu, wala viatu Mungu wetu ya miguu yao kuchakaa Mungu wetu. Kwa kuwa wewe uliyefanya njia Mungu wetu, ulikuwa vyote walivyohitaji Mungu wetu. Nasi Mungu wetu tukijua hicho kilikuwa kivuli tu Mungu wetu, ukamilifu wa mambo yote ni leo Mungu wetu, ambapo Mungu wetu ajua ni ahadi yako Mungu wetu, kwamba utaandalia meza Mungu wetu, kwamba utatunywesha Mungu wetu katika wewe Mungu wetu, kwamba utapigana vita zetu Mungu wetu, utatupigisha hatua Mungu wetu tunapohitaji Mungu wetu, na katika kila hali umetufunza kukutegemea wewe Mungu wetu na kukuangalia katika mambo yote Baba yetu. Jiweka wakfu kwako kwa ajili ya awamu hii ya pili Mungu wetu, tukikuomba Mungu wetu kama vile ulivyokuwa nasi awamu ya kwanza Mungu wetu, Baba ukawa nasi katika hii awamu ya pili Mungu wetu, ukatutayarisha kwa ajili ya hiyo sikukuu Mungu wetu. Baba, tusije mbele yako watu wenye lawama Mungu wetu, bali watu wakamilifu Mungu wetu, kanisa safi na tukufu lisilo na waa wala kunyanzi Mungu wetu, ama lolote kama hilo Mungu wetu, kanisa ambalo hautaliuza kwa nini Mungu wetu, kwa kukosa kuwafikia Mungu wetu lengo lako Mungu wetu, kanisa ambalo hautalihukumu mbele zako Mungu wetu, kwa kuwa litakuwa limepungukiwa Mungu wetu, bali kanisa utakalolilaki nyumbani Mungu wetu, na kusema njooni nyumbani Mungu wetu, watoto wangu wapendwa Mungu wetu. Shukuru sana kwa jinsi unavyotunenea Mungu wetu, kama baba akinenea watoto wake Mungu wetu. Tunajua hukumu huanza nyumbani mwa Bwana Mungu wetu, na hukumu huanza katika mibara hii Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu natuhukumu leo Mungu wetu, tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu Mungu wetu, bali tukapata kurekebishwa Mungu wetu, bali tukapata kurudishwa Mungu wetu, bali tukapata kutishwa chini ya mamlaka neno lako Mungu wetu, ili Mungu wetu tutakapokuja kuhukumu ulimwengu Mungu wetu, tukawa watu waliotayarishwa Mungu wetu, watu ambao hawatafika hukumuni Mungu wetu, kwa maana utaishi ndani ya kila moyo wa kila mmoja wetu Mungu wetu, na kutuepusha na hukumu Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya ndugu yetu Mungu wetu, huyo uliyemshika mateka Mungu wetu, ulipopaa juu Mungu wetu, kampa kipawa Mungu wetu, ili katika kipawa hicho Mungu wetu upate kutuongoza na kutuelekeza Mungu wetu, hata ukatuleta katika kimo chako Mungu wetu, hata kimo cha mtu mkamilifu Mungu wetu, mahali hatutayumbishwa yumbishwa na mafundisho Mungu wetu, wala na imani zilizo katika ulimwengu huu wa sasa Mungu wetu, bali tutasimama imara Mungu wetu, kwa maana neno lako lilo imara Mungu wetu litakuwa ndani yetu Mungu wetu. Tujiweka wakfu kwako Mungu wetu, tukiweka hata dua zetu na maombi yetu kwako Mungu wetu, Baba ukapata kutusikia Mungu wetu. Mgonjwa ukapata kumponya Mungu wetu, aliye na haja yake mbalimbali Mungu wetu, asiyohitaji Mungu wetu, wewe wajua hakuna kitu kinachofichwa moyo wako Mungu wetu, waijua haja yetu Mungu wetu, naye tafuta uso wako Mungu wetu akakuona wewe Mungu wetu. Kwa ajili hiyo ndio kusudi lako nasi Mungu wetu, ni kutuita ili ukatuvaa sisi Mungu wetu, ukauondoa utu wetu Mungu wetu, ukaweka utu wako Mungu wetu, huo unaoenda mpaka ukamilifu Mungu wetu, ambayo ndiyo mbegu yako Mungu wetu. Jiweka wakfu kwako tukijua uaminifu Mungu wetu. Wakumbuka hata na wale walio katika mtandao Mungu wetu, kuwafikishia neno lako Mungu wetu. Wacha neema yako na upako wako ulio mahali hapa Mungu wetu, kapata kuwafikia wote watakaoisikiza kanda hii Mungu wetu, ama sauti hii popote pale watakapokuwa Mungu wetu, wakati wowote ule Mungu wetu. Na mwisho wa mambo yote tukasikia ushuhuda kutoka nchi mbalimbali Mungu wetu, jinsi unavyozidi kutenda Mungu wetu, na huduma hii kuna ya ajabu Mungu wetu unaoiendesha mahali hapa Mungu wetu. Taweka mambo yote mikononi mwako tukijua uaminifu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. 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 Tunapomkaribisha ndugu yetu, wacheni tusimame tuimbe katika hizi nyimbo za Kiingereza, song number. Kuna huu wimbo tunaimbaga, Mungu aliupenda ulimwengu. Inakuwa namba ni 116 ama ni namba ngapi? 168 ama nione. Namba 168, Mungu alipenda ulimwengu. For God so loved. Kumaliza wimbo huu, ndugu yetu atakuwa anasimama hapa. Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwana wake, kila mtu amwaminiye na uzima apate. Ni kweli, ndiyo kweli,
Let us pray.
Tuombeni.
Again, Father, we come before you again this afternoon to commit ourselves on your hand, that, Lord, you may continue speaking to us. Because there is no other way, Lord, you can help us with. It is only to speak to us, to wash us, to give us your instruction, and to show us what we are supposed to do. Help us, Father, we may know that this word is not a word of a man, because this is the word that proceeds out of the mouth of God. Father, we humble ourselves again, knowing, Lord, we are not the way we are supposed to be, but by your grace, Father, if we continue hearing and obey, we will be. We will be like you, and God will not have any something else, only you. And God, that's why we are here, crying and asking you, Lord, prepare us, make us ready because of that day, which is now, it is at the door. We pray for the rest of the brethren, wherever they are. Continue helping them to hear and to obey, and to take it and to hide in their heart. In the name of Jesus Christ's name we pray. Let us open the Bible in the book of Matthew,
Fungua Biblia katika kitabu cha Mathayo,
chapter 4,
Mathayo mlango wa 4,
page 1 to 4.
kifungu cha kwanza hadi cha 4.
Then when Jesus led by the Spirit unto the wilderness to be tempted, to be tested by the devil, and when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward hunger. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command those stones to be made bread. But he answered and said, It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. You can sit down.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Now, God all the time he give human being his word.
Sasa kila wakati Mungu humpa mwanadamu neno lake.
If there is a weapon can fight with,
Kama kuna silaha anayoweza kupigana nayo ni neno la Mungu.
it is the word of God. And God he is in his word.
Mungu ako katika neno lake.
So the way you take the word of God, that's the way you take God.
Vile unavyolichukua neno la Mungu, hivyo ndivyo unavyomchukua Mungu.
Because the Spirit say God is in his word.
Kwa maana Roho anasema Mungu ako katika neno lake.
And God give man his word to live by,
Na Mungu alimtolea mwanadamu neno lake aishi kwalo.
to give you life, to protect you.
Likupe uzima, likulinde.
God give it you that word to fortify you.
Alikupa neno hilo ili likutie nguvu.
Yeah. And to surround you. It's a wall. It's a wall. It's a wall.
Na likuzingire, ni ukuta.
Yeah, God surrounded you with his word.
Mungu hukuzunguka na neno lake.
That is the best thing God has.
Hicho ndicho kitu kizuri sana Mungu alicho nacho.
When he give you His word, again he give himself to you, because the Bible say,
Anapokupa neno lake, anajipeana kwako, kwa sababu Biblia inasema,
he say, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God,
pale mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was made flesh and dwelt among us.
Na hilo neno likafanyika mwili likakaa kwetu.
And when the Word was made flesh,
Na wakati neno lilipofanyika mwili,
we behold only begotten of the Father, who is in the bosom of the Father,
tulimuona mwana wa pekee aliye kifuani mwa Baba.
is the one now was manifesting God.
Huyo ndiye aliyemdhihirisha Mungu.
That's the only God manifesting himself.
Yaani Mungu alijidhihirisha mwenyewe.
So now, as we are continuing with our lesson, why?
Kwa hivyo sasa, tukiendelea na somo letu, kwa nini
He give us his word.
alitupa neno lake?
He will say, he will ask us, what have you do with that word that I have already commanded you?
Atatuuliza tulifanya nini na hilo neno alilotuagiza?
Let's go to another scripture
Wacha twende katika andiko lingine,
in the book of Revelation.
katika kitabu cha Ufunuo,
Revelation chapter 3.
Ufunuo mlango wa 3.
Revelation chapter 3, it says here,
Mlango wa 3 wa Ufunuo unasema,
we are reading page 14.
tunasoma kifungu cha 14.
And unto the angel of the church of Laodiceans, write those things, say the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. I know thy work, that thou art neither cold nor hot. I would thou wast cold or hot. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Out of my mouth.
Mouth. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu u vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
You are not cold, you are not hot.
Wewe si baridi wala si moto.
What he will do, it is only spew you out of his mouth.
Kile atakachofanya ni kukutapika tu utoke kinywani mwake.
Because thou sayest,
Kwa kuwa wewe wasema,
I am rich, and I increased with good, and I have need of nothing, and knowest not that thou art wretched and miserable and poor and blind and naked.
kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
I counsel thee to buy of me a gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and a white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with salve, that thou mayest see.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
As many as I love, I rebuke, and chasten, be zealous therefore, and repent.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
In that condition now the church is in.
Hilo ndio hali ambayo kanisa liko katika kizazi hiki.
In this age. You see, God say, one thing he say in 15, I know their works.
Mungu anasema jambo moja analosema katika kifungu cha 15, Nayajua matendo yako.
Yeah, that's what God say. God, he knows our deed.
Mungu anajua matendo yetu.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
I know their work, that thou art neither cold nor hot.
Nayajua matendo yako, Ya kuwa
I would thou wast cold or hot.
Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
So then, because thou art lukewarm, wewe ni fugu,
Basi kwa sababu wewe una uvuguvugu, wewe ni vuguvugu,
neither cold nor hot.
wala hu baridi wala moto.
Yeah, because you are not hot, you are not cold.
Kwa kuwa wewe si baridi na wewe si moto.
So what God he say now, because now he don't, he's like in that condition, you are not hot, you are not cold.
Kile Mungu anachosema sasa, kwa sababu katika hali hiyo huko hu baridi wala hu moto,
I will spew thee out of my mouth.
nitakutapika utoke kinywani mwangu.
That to say already he will reject you.
Hiyo ni kusema atakukataa.
And then because God is merciful,
Lakini Mungu kwa sababu ana rehema,
you see how he say, the church what he say, because thou sayest, because he knows your work.
anasema, anaambia kanisa kwa sababu unasema, kwa sababu
Unasema, anajua matendo yake.
anajua matendo ya kanisa.
Yeah, he knows even he knows every one of us.
Anatujua kila mmoja wetu.
You can pretend like you are something to somebody,
Unaweza kujifanya kana wewe ni kitu kwa mtu mwingine,
but to God you cannot pretend.
lakini kwa Mungu huwezi kujifanya.
Yeah, because God, he knows everything.
Kwa maana Mungu anajua mambo yote.
He knows even your thought.
Anajua hata mawazo yako.
You know, if he knows Esau before he was born,
Kama alimjua Esau kabla hajazaliwa, na je wewe?
what about you? He knows everything.
Anajua mambo yote.
So,
Kwa hivyo,
because yes, I am rich and increased with goods, and I have need of nothing, and knowest not that thou art a wicked, a miserable, poor, blind and naked.
maana
That's what the condition the church is.
hiyo ndio hali ambayo kanisa liko ndani yake.
18 he say,
18 anasema,
I counsel thee, nakushauri.
nakupa shauri. Amen.
I counsel thee to buy of me a gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and a white raiment, that thou mayest be clothed, that the shame of their nakedness not do not appear, and anoint thine eyes with salve, that thou mayest see.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Let me quote for you another message here called
Wacha nikunukulie ujumbe mwingine hapa unaoitwa
Laodicean Church Age.
Kizazi cha Kanisa cha Laodikia.
It's a message, not church ages.
Ni ujumbe, sio katika kile kitabu cha nyakati saba za kanisa.
No, it's a message called that.
Ni ujumbe unaoitwa hivyo.
As we read there, it says,
Kama vile tumesoma hapa, inasema, nayajua matendo yako,
I knoweth their work, that thou art neither cold nor hot. I would thou art cold or hot.
kwamba wewe hu baridi wala hu moto. Ni heri ungekuwa moto au baridi.
Yeah. That's what he commands. That's what he wants.
Hivyo ndivyo anaagiza, hivyo ndivyo anavyotaka.
Yeah. In that message, page 144,
Katika ujumbe huo kifungu cha mistari 144,
that I command, ni command,
kwamba nakuagiza
that That is a rebuke
Hilo ni kemeo
to this ungodly Laodicean age.
kwa hiki kizazi cha Laodikia kisichomcha Mungu.
It is a rebuke, ni kemeo.
Ni kemeo,
The worst of the whole bunch,
ndiyo kibaya katika kundi hilo lote.
all the rest of them under tormented and everything they had,
Wale wengine wote waliteswa na mambo hayo mengine yote waliokuwa nayo,
They had nothing. They was poverty stricken,
hawakuwa na chochote, walikuwa maskini.
wandered about in sheep skin,
Walizurura zurura katika ngozi za kondoo
And goat,
na za mbuzi
and destitute
na maskini,
and sold and burnt
wakakatwa kwa msumeno na kuchomwa hadi kufa
to death, and fed to lions, and everything else, and still hold the faith.
na kulishwa simba na kila kitu kingine.
Na wakiwa katika hali hiyo.
Na wakiwa katika hali hiyo wakazidi kuishikilia imani.
And this bunch is rich
Na hili kundi ni tajiri,
and have nothing, have need of nothing. That's to say they don't even need God.
wala wahitaji chochote, ni kumaanisha hata hawamhitaji Mungu.
Yeah. I don't need you.
Sikuhitaji.
Even you can hear that language to the people.
Unasikia hiyo?
Niĩ kubatara ni.
Unaweza sikia hiyo lugha kwa watu, sikuhitaji mimi.
Sikuhitaji. Huh? That is Laodicea.
Hicho ni kizazi cha Laodikia.
It say, I don't need you, God.
Ndicho kinasema sikuhitaji Mungu.
I don't need you. I don't need anything.
Ndicho kinaambia Mungu hakimhitaji, si haihitaji chochote.
So I don't need you. I don't need you.
Sikuhitaji.
And this bunch is rich and have need of nothing.
Na hiki kikundi ni tajiri, wala hakihitaji chochote, na kila kitu.
And everything. Kila kitu. Else. And a prostitute that right.
Na ni kahaba kweli.
Kahaba kweli kweli.
Amen.
Don't need anything.
Hawahitaji chochote.
Now you got a big lesson.
Sasa hapo tuna somo kuu.
I hope the Lord help us in.
Natumai Bwana atatusaidia.
Because you are neither hot or no cold, lukewarm.
Kwa kuwa wewe huu moto wala huu baridi, wewe uvuguvugu.
You are cold.
Wewe ni vuguvugu.
You don't know, even you, God, he don't know how he can handle.
Mungu hata hatujui, Mungu hata hajui atakusaidia vipi.
Hata hajui sasa atakusaidiaje. But God has already said, you are not hot, you are not cold.
Lakini Mungu amesema wewe si moto wala wewe si baridi.
Yeah. And there is many people, they are like that in any fellow, any congregation.
Na kuna watu wengi walio katika hali hiyo katika kusanyiko lolote lile.
They are like that.
Wako hivyo.
They are not hot, they are not cold.
Si moto wala si baridi.
But one thing they may know, God say, I will.
Lakini jambo moja inayopasa kujua ni kwamba Mungu alisema mimi
Nitawatapika watoke katika kinywa changu.
amen. Nitawata, amen. I will spew thee out of my mouth.
Listen, like a milk, as he give example, like a milk.
Sikiza, kama maziwa anatoa maziwa, ni kama anatoa mfano, ni kama maziwa.
See, a good cold milk is good,
Maziwa baridi ni nzuri,
ni nzuri, isn't it?
si ni nzuri?
Hot milk is good for you,
Maziwa moto ni mazuri kwako,
but lukewarm milk
lakini maziwa vuguvugu
will make you vomit.
itakufanya utapike.
Hot is good.
Maziwa moto ni mzuri,
Cold is good.
maziwa baridi ni mzuri, maziwa baridi kabisa ni mzuri, lakini maziwa vuguvugu
Too cold is good. But lukewarm, it will make you vomit.
itakufanya utapike.
Remember one night I got sick down on the river
Nakumbuka siku moja nilikuwa mgonjwa kule chini mtoni
about 25 years ago.
kama miaka 25 iliyopita.
I was a little shinny boat living down there.
Nilikuwa na mtumbwi kidogo, nilikuwa nikiishi huko.
I got sick.
Nikawa mgonjwa.
And they come up. My brother-in-law had taken me over to a doctor.
Na wakaja
I said,
naye shemeji yangu alikuwa amenipeleka kwa daktari na kusema,
"What is the matter?"
"Una shida gani?"
I said, "I am so sick at my stomach."
Na nikasema mimi ni mgonjwa sana tumboni mwangu.
Said, "Drink a glass of warm milk."
Akasema kunywa glasi moja ya maziwa yenye vuguvugu.
Warm. Yeah. Brother, lukewarm milk.
Ndugu, maziwa vuguvugu.
It made me sick.
Hiyo ilinifanya niwe mgonjwa.
So I just clean it all out, what was on the inside.
Kwa hivyo nikatapika vyote vilivyokuwa ndani ya tumbo.
To make me like that.
Ilinifanya nitapike.
And God said, "I would rather you be hot, little, uwe
Mungu alisema ni heri ungekuwa moto, moto kabisa, uwe moto kama chuma nyekundu,
red hot, or freezing, be on one or of the other.
ama uwe unaganda kwa baridi, ama uwe moja kati ya hizo,
Don't get lukewarm, because you make me sick."
lakini usikue vuguvugu, kwa kuwa unanifanya kuwa mgonjwa.
God now.
Ni Mungu sasa hapo unamfanya Mungu kuwa mgonjwa, sick, kwa kuwa unamfanya Mungu kuwa mgonjwa,
Because you will make me sick. You will make him sick until he vomit you.
unamfanya mgonjwa hata anakutapika.
Baka anakutapika. Huh? That's what this church age does for God.
Hivyo ndivyo hiki kizazi cha kanisa kinavyomfanyia Mungu.
Ndivyo kilivyo.
Amen.
Make him sick. See, either be don't be led, either be led hot or don't be lukewarm.
Kinamfanya awe mgonjwa. Ni heri uwe moto kabisa, umekuwa mwekundu kuliko kuwa vuguvugu.
Mwekundu kabisa, warm or hot,
Uwe moto ama uwe baridi.
because you make me vomit.
Kwa kuwa unanifanya nitapike.
Kwa mfano unanifanya mimi ni tapike.
Nitapike.
All right. He want you red hot or freezing, one of the other.
Vizuri. Anataka uwe moto kabisa au uwe unaganda, uwe moja kati ya hiyo.
Don't be lukewarm.
Usikuwe vuguvugu.
Just don't pretend something.
Usijifanye kitu kitu.
Usijifanye. Don't pretend something that you haven't got.
Usijifanye kitu ambacho huna.
Either be on fire for God or go on back in the organization.
Uwe unawaka moto, uwe unawaka moto kwa ajili ya Mungu, ama urudi kwa madhehebu.
Huh? Serious matter.
Ni jambo ngumu.
Don't pretend anything
Usijifanye chochote
that you haven't got.
ambacho huna.
Either be on fire.
Ni aidha uwe unawaka,
Either uwe kwa, that is 120, that is 128 I am reading.
ni paragraph ya 128. Aidha uwe moto kabisa
Or go back in the organization.
ama urudi kwa madhehebu.
Don't be lukewarm.
Usikuwe vuguvugu.
Siwe fugufugu. Is a rebuke.
Hilo ni kemeo.
Ni kemeo. Laodicea people.
Watu wa Laodikia
Cold, hot. They are like that.
wako hivyo.
That's why you see here in paragraph 18 where we read, "As many as I love, I rebuke. Chasten, be zealous therefore, and repent."
Wote ni wapendao, mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Watu ni wapendao wakemea. Let's go to another scripture in the book of Second King.
Wacha tuende katika andiko lingine katika Wafalme wa Pili.
I will not, I will finish, then tomorrow we come. I will take a few minutes. Nitachukua dakika chache tu. In the Second King.
Wafalme wa Pili, kitabu cha pili cha Wafalme
Second King we are reading
tunasoma
chapter 1.
Mlango wa kwanza.
We are reading from paragraph 1, page 1.
Kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa kwanza kifungu cha kwanza.
Then, listen, then Moab rebelled against Israel after the death of Ahab, and Ahaziah fell down through a latch in his upper chamber that was in Samaria, and he was sick. And he sent messenger and said unto them, Go, go inquire of Beelzebub, the god of Ekron, whether I shall recover from these diseases.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani.
And you know that Ahaziah is the son of who?
Na unajua huyu Ahazia ni mwana wa Ahabu.
Is the son of Ahab. Uh-huh.
Tabia ni hizo tu.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
That is not a little God. It is God. It is God of Ekron.
Huyo si Mungu bali ni miungu ya Ekroni.
Yeah. To go to inquire to witchcraft
Aende akatafuta ushauri kwa uchawi
if he will recover because of in that disease.
kama atapona kutoka ugonjwa wake.
But the angel of the Lord said to Elijah, the Tishbite, "Rise and go up to meet the messenger of the king of Samaria, and say unto them, Is it because there is not a God in Israel?"
Amen.
Eh?
Amen.
Niguo thiĩ kwago rĩ, because now you are going in Beelzebub of in Ekron.
Kwa maana unaendea Beelzebubu miungu ya Ekroni.
There is not a God in Israel
Je, ni Mungu hakuna katika Israeli?
that you go to inquire of Beelzebub, the god of Ekron?
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni?
Now therefore, thus saith the Lord, thou shalt not come down from that bed to which thou art gone, but shalt surely die. And Elisha departed.
Basi sasa,
Because of that sin, to go.
kwa sababu ya dhambi hiyo kwenda. Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka.
And when the messenger returned unto him, he said unto them, Why are ye now returned?
Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
And they said unto him, There come a man up to meet us, and said unto us, Go, return unto the king who sent you, and say unto him, Thus saith the Lord, Is it because there is not a God in Israel that thou sendest to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Therefore thou shalt not come down from that bed to which thou art gone, but shalt surely die.
Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo Hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
God in Israel,
Mungu katika Israeli,
God was where?
Mungu alikuwa wapi?
When this man was in Israel,
Wakati mtu huyu alikuwa katika Israeli, huyu Eliya,
Elijah, that is God in Israel.
huyo alikuwa ni Mungu katika Israeli.
There's no other way God was there.
Hakuna njia nyingine ya Mungu kuwa, hakukuwa na njia nyingine ya Mungu kuwa huko.
Huh? Huh? And he said unto them, the king now, 7.
Mfalme sasa,
And he said unto them, what a manner of a man was he who come up to meet you and told you those words?
akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani?
Huh? Alikuwa mtu wa namna gani? And they answered him, he was a hairy man and girded with a belt of leather around his waist, and he said, it is Elijah the Tishbite.
Akamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Huh? The king recognized.
Mfalme alitambua.
When they asked, they explained how a man he dressed.
Walipomwambia vile yule mtu alivyovalia,
He come out, he recognized that that is the man. That is none else, is Elijah.
akatambua. Akatambua huyo si mwingine ila ni Eliya.
Huh? And he's the one who say, go and say, don't go to that God of Ekron.
Na huyo ndiye amesema, ndiye alisema msiende kwa hiyo miungu ya Ekroni.
Go and say to the king, he will not come out of that bed, he'll die.
Enda umwambie mfalme, yeye hatashuka kutoka kwa hicho kitanda alichokipanda, atakufa.
Eh? He asked simple question. Why is he going there?
Aliuliza swali ndogo. Ni kwa nini anaenda huko?
He's going there because there is no God in Israel.
Anaenda huko kwa kuwa hakuna Mungu katika Israeli.
Eh? Because now, according to what he was raised from, or the family that that son was raised from,
Kwa kuwa sasa, kwa sababu jamii ambayo huyu mtoto alilelewa, huyu mfalme
he was raised in a family
alilelewa katika jamii
that
ambayo
father he knows God, but he didn't do as God commanded him to do.
baba yake alimjua Mungu, lakini hakutenda vile Mungu alivyomwamuru kutenda.
Because the word of God already God was tell them,
Kwa maana katika neno la Mungu, Mungu alikuwa amewaambia
when you go to that country,
mtakapoingia katika nchi ile
don't have any covenant with those people. Na agano.
msiwe na maagano yoyote na watu wale.
Don't give your daughter their son,
Msiwape binti zenu wana wao,
or their son take their daughter,
ama wana wao wasichukue binti zenu,
because they will turn your sons to worship the idol.
kwa maana watawageuza watoto wenu waabudu sanamu.
Yeah. But Ahab, who knows God and who knows what God commandment it said,
Lakini Ahabu aliyemjua Mungu na aliyejua agizo la Mungu lilivyosema,
and he knows all of that.
na alijua mambo haya yote,
But instead of to do what God has commanded,
lakini badala ya kufanya vile Mungu alivyoagiza,
he go and marry and worship of an idol,
alienda akaoa mwabudu wa sanamu Yezebeli.
Jezebel. And then when Jezebel now was married by Ahab, a man knows God.
Na wakati Yezebeli alipoolewa na Ahabu, na Ahabu ni mtu aliyemjua Mungu,
Jezebel turn Ahab to be worship of an idol.
Yezebeli alimgeuza Ahabu akawa mwabudu wa sanamu.
And not only that, even he turned all the Israel
Na sio hiyo tu, hata aligeuza Israeli yote kuwa waabudu wa sanamu.
to be worship of an idol. You could see Ahab like a king, but he don't have his own Command.
Ungemwona Ahabu kama yeye ndiye mfalme, Lakini yeye hakuwa na neno lake.
He was controlled by Jezebel.
Aliendeshwa na Yezebeli.
Jezebel is the one who was ruling Israel.
Yezebeli ndiye aliyetawala Israeli.
Eh? So he was at Ahab, but he's the one who have the say so.
Kwa hivyo yeye alikuwa chini ya Ahabu, lakini yeye ndiye alikuwa na mamlaka ya kusema.
You know, they see even many men, they cannot give you the answer the first. They must say, "I will see tomorrow." They go to ask, sir, they go to ask queen.
Unajua hata kuna wanaume wengine hawezi kukujibu jambo lolote, anakuambia wacha
Nitakwambia kesho.
nitakujibu kesho.
Ah!
Kwanza anaenda kuuliza malikia.
He don't have his decision, he can say. He asked that when the queen say no,
Hana uamuzi wake anaweza fanya. Malikia akisema la,
he will never say anything.
hiyo imeisha hivyo.
I am telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Eh? He go to inquire.
Anaenda kutafuta ushauri.
It is not bad
Si vibaya
to do that, but sometimes it is not good.
kufanya hivyo, lakini wakati mwingine si vizuri.
You cannot even buy for me mandasi because you want to go to ask a queen.
Huwezi kununulia mandazi kwa sababu kwanza unataka kuuliza malikia.
I will buy.
Nitanunua.
I will buy before I go to ask.
Nitanunua kabla sijauliza.
Hmm? Hmm? See? That is what it is say. That's why you see God, he was saying to Adam,
Hivyo ndivyo inavyosema. Ndio sababu uliona Mungu akimwambia Adamu, kutoka sasa
from now you are the one to rule this woman.
wewe ndiye utakayemtawala mwanamke huyu.
Not what now he will say. It is what you will say.
Sio kile atakachosema, lakini ni kile wewe utakachosema.
Yeah.
Amen.
Don't repeat that mistake.
Usirudie hayo makosa.
He come and tell you this and then you do. Do you see what happening now? It is you now to have a rule over her.
Anakuja anakuambia hivi na wewe unafanya. Sasa unaona mambo vile yameharibika. Ni wewe umtawale.
Hmm? You see, that's why God was saying here, those who I love, I rebuke.
Ndio sababu Mungu alikuwa anasema hapa, wale ni wapendao na wakemea.
It is a rebuke to Laodicea and a very sharp rebuke.
Hilo ni kemeo kwa Laodikia. Na kemeo lililo kali.
Yeah, he rebuked it. That's why you see this message, it rebuke.
Analikemea. Ndio sababu unaona huu ujumbe unakemea.
This message get people in that condition.
Huu ujumbe uliwapata watu wakiwa katika hali hiyo.
They are saying they are this, that, and they are not in that condition.
Wanasema hawa wako hivi na vile, lakini hawako katika hali hiyo.
Then he come with rebuke to restore them back.
Naye anakuja na kuwakemea ili warudishe.
Hmm? The people in Laodicea could not hot. They need a rebuke.
Watu wa Laodikia si moto wala si baridi, wanahitaji kukemewa.
In the Matthew, listen here in Matthew.
Sikiza hapa katika Mathayo.
Laodicea, you compare now Laodicea and Matthew 7.
Ulinganisha Laodikia na Mathayo mlango wa 7.
Hmm? Hmm?
Amen.
Matthew 7 to say here,
Mathayo mlango wa 7.
we are reading 15.
Nasoma Mathayo mlango wa 7 kifungu cha 15.
Be aware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are raven wolves.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
You shall know them by their fruit. Do men gather grapes of thorn or figs of the thistles?
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corruptible tree bringeth forth bad fruit.
Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya.
A good tree cannot Cannot bring forth bad fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri.
Every tree that bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. And what about Laodicea?
Na je, juu ya Laodikia?
It he say what? If you are not hot, you are not cold, you do what?
Anasema kama wewe si baridi wala si moto,
Yeah? Strip you out of his mouth.
atakutapika utoke kinywani mwake.
You see now, 19?
Unaona? Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni.
If it pretend to be a good and don't bring good fruit, it is went down to cut it down.
Kama unajifanya kuwa mti mzuri na huleti matunda mazuri, unakatwa.
Wherefore, by their fruit you shall know them.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
So in this condition we are, in this age,
Katika hali tulio katika kizazi hiki, inahitaji kemeo
it need a rebuke. And a sharp rebuke.
na kemeo kali.
Huh?
Amen.
Yeah.
Ndio,
Yeah, it need, surely it need.
inahitaji kemeo.
Because according to the condition that in this world.
Kwa maana kulingana na hali iliyo katika ulimwengu huu, kwa maana unaona sasa Roho anasema
Because you see now, the Spirit say, hell, it is already been opened.
kuzimu kumefunguliwa.
Huh? It is already been opened.
Kuzimu kumefunguliwa.
So now that to say, because now it is opened,
Hiyo ni kusema kwa sababu kumefunguliwa,
those demons, those are in hell.
hawa pepo walio kuzimu watawapagawa watu.
They will possess people. And we are living in a danger age, danger age.
Na tunaishi katika kizazi hatari,
Eh? Surrounded, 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 surrounded,
kizazi
kilizo, surrounded by all evil, evil spirit of all ages.
kilichozungukwa, kimezungukwa na roho wachafu wa kila kizazi.
Amen.
Because you see, the Spirit of God is saying,
Kwa maana Roho wa Mungu anasema
the vessel can be taken,
chombo kinaweza kuondolewa,
but the spirit remains.
lakini roho huyo anabaki.
So if that spirit was in a certain vessel,
Kama huyo roho alikuwa katika chombo fulani,
huh, it will go and hang to another.
kitaondoka na kwenda kuning'inia kwa chombo kingine.
Huh?
Huyo roho ataondoka na kuning'inia kwa chombo kingine.
And now people, they don't know this, they don't know this, those spirit.
Sasa watu hawajui hizo roho,
And it must possess people.
na ni lazima hawa roho wawapagawe watu.
Yeah. And if there is a creature that created by God that can be possessed by the devil or any spirit,
Na kama kuna kiumbe kilichoumbwa na Mungu ambacho kinaweza kupagawa na shetani ama roho mwingine yote, ni mwanadamu.
is a human being. A human being cannot live in neutral.
Mwanadamu hawezi ishi mahali pa katikati, hawezi.
No. Either it's hot or cold.
Atakuwa aidha ni moto ama ni baridi.
That's why you see other creature,
Ndio sababu naona viumbe vingine
they don't change their character
hawabadilishi tabia yao,
unless a man has stretched his hand to that creature
ila tu mwanadamu awe amegusa viumbe hivyo,
and then pervert that creature or hybrid it.
avibadilishe ama avichanganye mbegu.
Like now, this chicken that we call it what?
Broiler.
Broiler.
Kama hawa kuku wa nyama, hawa kuku wa kuchanganywa mbegu,
Hybrid chicken. It can lay eggs, but it cannot hatch.
inaweza kutaga mayai lakini hawezi kuagua.
No.
Hajui.
Hmm? That to say, it is out of creation because it's a hybrid.
Hiyo ni kumaanisha ametoka katika maumbile yake, kwa kuwa ni mbegu ya kuchanganywa.
Because the original chicken, when it lay eggs, it must hatch.
Kwa maana yule kuku halisi akitaga mayai lazima alalie ayaangue.
That is the nature.
Hiyo ndiyo tabia yake.
Huh? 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 But human being,
Lakini mwanadamu
Amen.
he need to have God surely. Anahitaji Mungu. He cannot live neutral.
anahitaji Mungu. Hawezi ishi katikati.
Yeah. Without any spirit governed him.
Bila kuwa na roho anayemwendesha.
He'll be governed by a spirit.
Lazima aongozwe na roho fulani.
And every spirit, there is a Holy Spirit, and there is a evil spirit, unclean spirit.
Na kila roho, kuna Roho Mtakatifu na kuna roho mbaya, yaani roho mchafu.
Yeah. That's why the Bible says, by their fruit you shall know them.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema kwa matunda yao mtawajua.
Yeah. It is you when you are in this world, you must recognize yourself.
Ni wewe ukiwa katika huu ulimwengu ni lazima ujitambue mwenyewe.
What is a spirit that governed you? You are governed what? What is your character?
Wewe
What is the desire of your heart?
unaongozwa na roho gani? Shauku ya moyo wako ni nini?
What is after? What do you need?
Una haja na nini?
What is that driving you?
Ni nini hicho kinachokuendesha?
Compare it with the word of God.
Linganisha hilo na neno la Mungu.
Because you see now, like this age we are living in, or the spirit of the days of Noah,
Unaona kama katika kizazi hiki tunachoishi, roho wa zile siku za Nuhu ako katika ulimwengu huu.
it is in this world. Huh? Huh? I was somewhere, because of this drought,
Nilikuwa mahali fulani kwa sababu ya hiki kiangazi,
and then somebody said, hey, because we get a little little rain yesterday.
mtu akasema, kwa maana wewe ni bishop,
You need to help us to pray God to send rain.
unahitaji utusaidie tumwombe Mungu atutumie mvua.
I say, I will not do.
Nikasema hiyo sitafanya.
I have something to do more than that.
Nina mambo ya kufanya zaidi ya hayo.
Eh? Because you see now the Bible says what he told the Israel.
Kwa maana unaona Biblia inasema kile alichowaambia Israeli,
If God he will shut heaven,
kama Mungu atazifunga mbingu
eh? And there is no rain, eh?
na kuwe hakuna mvua,
And those people who called by God, na wale watu ambao wameitwa,
na wale watu kwa jina
wale watu ambao wameitwa na Mungu, when they come together
na Mungu wakikusanyika
and people repent and they call God, if God has shut the cloud that it will never rain, if those people they will pray, God will send rain.
na watu watubu na wamuite Mungu, na Mungu awe amefunga mbingu, hao watu wakitubu na kuomba, Mungu atazifungua mbingu, atatuma mvua.
And one thing it is them to return to.
Jambo
First thing it is to turn to God.
la kwanza ni wamrudie Mungu.
People who are called by.
God. Watu walioitwa na Mungu.
So now, this world,
Kwa hivyo sasa ulimwengu huu
how do you suspect people to turn to God?
unatarajiaje watu wamrudie Mungu?
And the Laodicea, they say, we don't need him. We don't need anything.
Na Walaodikia wanasema hatumhitaji, hatuhitaji chochote, tuna vyote.
We have all. They can turn.
Je, wanaweza rudi?
They can't.
Hawawezi.
Huh? Are you suspecting now the nation to repent?
Je, unatarajia mataifa, unagojea mataifa watubu?
They can't.
Hawawezi.
Can't.
Hawawezi.
Huh? The rebuke of God was once and all.
Kemeo la Mungu lilikuwa moja na la kutosha.
This message.
Na ni katika ujumbe huu.
Don't wait another rebuke.
Usigojee kemeo lingine.
If you can listen when he's saying, he say, listen, he say, don't wait America to repent.
Unasikiza, alisema usigojee Marekani itubu.
Are you suspecting now the nation to repent?
Je, unatarajia sasa mataifa watubu? Never.
Because this is for individual.
Kwa maana hii ni ya mtu binafsi.
It is only one can hear,
Ni mmoja tu anaweza kusikia naye atubu,
and then he repent, and then he turn back to God, and then he reconcile with God, and he repent.
alafu amrudie Mungu naye apatanishwe na Mungu.
But you don't wait people to repent.
Lakini usigojee watu watubu.
Eh? Eh? Like my sister, my wife was telling me yesterday, come somebody there in the place of work.
Mke wangu alikuwa ananiambia jana kulikuja mtu mahali pa kazi,
He said, now this is too much about sunshine.
akasema hii jua limekuwa zaidi,
Saidi. It has finished everything.
limemaliza kila kitu.
It is better God sent a flood and come and sweep everything, and we die and we go. Where they are going where?
Ni heri Mungu atume gharika ije ifagie kila kitu tufe twende.
They are going where?
Wanaenda wapi?
Eh? Do you know, to me now, I have already seen, they have already started.
Naona kwangu mimi nimeona wameanza.
Wameanza.
They have already started to blaspheme God.
Wameanza kumtukana Mungu.
They have already started. There is no time, there is no need of living.
Wameanza kukufuru wakisema hakuna haja ya kuishi.
Huh? And this is only starting.
Na hii ni mwanzo tu.
It's a starting.
Ni mwanzo tu.
Yeah. Huh? Huh? Thing they will not turn in normal anymore.
Mambo hayatarudi kuwa kawaida tena.
Hmm? Then I ask those people, I ask them,
Nikauliza watu wale,
you know, you people, you need somebody who prophesy good.
unajua nyinyi watu mnahitaji, mnataka mtu atakayewatabiria mazuri.
But somebody who can come and prophesy something which is true, you don't like him.
Lakini mtu atakayekuja atabiri mambo yaliyo ya kweli, huyo hamumtaki.
Hmm? They say that is true.
Akasema hiyo ni kweli.
So I tell them, don't wait, don't wait people to repent.
Niwaambia msigoje watu watubu.
And don't wait good thing from now.
Na msigoje jambo lolote zuri kutoka sasa.
Hmm? Because now about these messages we have, the world is falling apart.
Apart. Kwa maana tuna huu ujumbe unaoitwa ulimwengu unapasuka vipande.
Unapasuka pasuka vi? Yeah. Falling apart everywhere now. There is nothing. There is no politician. There is no human being. There is no churches.
Hakuna wanasiasa, hakuna wanadamu, hakuna makanisa.
Hmm? This world we are living.
Huu ulimwengu tunaoishi.
Hmm?
The world is falling apart.
Hmm? And we are surrounded by two ages.
Na tunazungukwa na nyakati mbili.
Because the Spirit of God, he say here, he say in this last day, as it was in the days of Noah, so shall it be in the beginning of the Son of Man, as it was in the days of Sodom.
Kwa maana Roho wa Mungu anasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa.
Wa Nuhu.
Kama vile ilivyokuwa wakati wa Sodoma hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ni vizazi viwili vilivyokutana hapa.
Then I tell those people, do you know you people, you don't read the Bible?
Nikawaambia watu wale, unajua nyinyi watu hamsomi Biblia?
And even if you read, you don't know what it means.
Na hata kama mnasoma hamuelewi.
I say to the teacher in a simple question, Mwalimu, I want to give you a homework right now.
Nikamwambia mwalimu, nataka kukupa kazi ya ziada sasa hivi.
You are head teacher
Wewe ndiye mwalimu mkuu katika shule hii.
in this school. I want you to tell me now, the greatest number of the children is it boys or girls?
Nataka uniambie. Idadi kubwa ya wanafunzi ni ya vijana ama ni ya wasichana?
One who was staying there, he said, that is a simple question. Surely it is a girl many here.
Akasema hilo ni swali rahisi. Hapa mmoja aliyekuwa ameketi tu hapo akasema kwa kweli hilo ni swali rahisi.
Mmoja, mwingine.
Wasichana ndio wengi hapa.
Yeah, there are many.
Jui.
I tell them that is the sign in the days of Noah.
Nikamwambia hiyo ni ishara ya wakati wa Nuhu.
Hmm? In the days of Noah, women, they are many than men.
Katika siku za Nuhu wanawake walikuwa wengi kuliko wanaume.
And they didn't, that days, there is no marriage.
Na wakati huo hakukuwa na kuoa.
The Bible says the sons of God took women.
Biblia inasema wana wa Mungu waliwachukua wanawake.
Wakawa? Huh? Kuchukua. There is no marriage. There is no marriage.
Hakukuwa na kuoana, hakukuwa na ndoa.
Hmm? Mm. Pick, pick, pick.
Ni kuchukua tu.
Then I continue, I say them, look like America.
Nikaendelea nikamwambia hebu tazama Marekani.
And sometimes you hear about it.
Na wakati mwingine mnawasikia.
Those white people,
Wao wazungu
they are not marrying what they have, they have the contract.
hawaoi, kile walicho nacho ni mikataba.
Contract, they sign, we will stay together 6 months.
Ni mkataba. Wanaandika mkataba kwamba tutaishi pamoja mwezi 6.
After 6 months, he go and have another contract somewhere.
Baada ya mwezi 6 anaenda na kuwa na mkataba mwingine kwingine.
Like that. It is not the days of Noah.
Inaenda hivyo. Je, hizo si siku za Nuhu?
It is true. It has already come to pass, but people, they didn't know.
Ni kweli. Imetimia, lakini watu hawajui.
Even they cannot ask anybody question why you go there.
Hawezi kuuliza watu swali, ni kwa nini unaenda huko?
Contract.
Yeah, kuwa na mkataba.
Contract, it expire.
Kuwa na mkataba unafika mwisho.
Yeah. When it expire, you don't have right to ask me why.
Ukifika mwisho hauna haki ya kuniuliza ni kwa nini.
And if it mistake can happen before 6 months,
Na kama makosa yatatokea kabla ya miezi 6, hiyo inaweza kuvunjwa.
it can be cancelled.
Huo mkataba unaweza kuvunjwa.
That's the day we are living in.
Hizo ndizo siku tunazoishi.
They don't want that of God.
Hawataki iliyo ya Mungu.
Eh? You know, for God there is no contract.
Najua ya Mungu haina mkataba.
For God until
Death. Kwa Mungu ni hadi kifo.
death.
Hadi kifo.
And you don't know you die when.
Na hujui utakufa lini.
Either you are in fire.
Kama uko kwa moto,
You stay there in that fire until death.
utakaa kwa hiyo moto hadi kufa.
Or you poison.
Ama umuroge. Umpe sumu.
Then you are murder.
Alafu kutoka hapo wewe ni muuaji.
The one who kill, he will be
Killed.
killed.
Auae naye atauawa.
Hmm? So who need that?
Nani anahitaji hiyo?
No, better contract.
Wanasema ni heri mkataba.
Hmm? Hmm? The world, because we are living that day.
Kwa maana tunaishi katika siku hizi.
We are living like those days. That is the spirit that is all over the world now.
Tunaishi kama siku zile, na hiyo ndio roho iliyojaa ulimwengu sasa.
Hmm? It is to cry for God.
Ni kumulilia Mungu.
So, but now we thank God, we people.
Lakini sasa tunamshukuru Mungu sisi watu,
Sisi ni watu tunastahili kumshukuru Mungu sana. Because we have already seen the sign of the time.
kwa maana sisi tumeiona ishara ya wakati.
And that is the greatest sign that we are supposed to see.
Na hiyo ndio ishara iliyo kuu sana tunayopaswa kuona.
And because we have seen it, and we have already heard the warning, it is we now to correct ourselves
Lakini kwa sababu tumeiona na tumesikia hayo maonyo, ni sisi sasa tujirekebishe
according to the warning that God has given us and warned us. So,
kulingana na yale maonyo ambayo Mungu ametuonya.
yeah, it is we to separate, it is we to repent and to make things right before that day, before that time.
Ni sisi tujitenge, ni tutubu na tufanye na tunyoshe mambo kabla ya wakati huo.
So they don't wait. So now that's why I'm saying the spirit that now govern the world,
Usigoje. Roho sasa anaye utawala ulimwengu
it is the days of Sodom and the days of Noah and other ages here which are not even mentioned.
ni siku za Sodoma na siku za Nuhu mentioned. Na nyakati zingine hapa hata ambazo hata hazijatajwa.
Hazijatajwa, brother. So in this world we are living, this time, a Christian is in a narrow way.
Kwa hivyo katika ulimwengu huu tunaoishi, Mkristiano katika mahali pembamba,
Even how to come out, it is not our power.
hata jinsi ya kutoka si uweza wetu, ni Mungu mwenyewe.
It is God himself. Don't take that chance as granted.
Usichukue hiyo nafasi juu juu.
No.
Hapana.
It is a serious to be prayerful, because even to pray, it is to stress you yourself, like force.
Kuwa muombaji, kwa maana hata kuomba ni kama kujisukumia, ni kama kujisukuma.
Because there is power, don't allow even you to pray.
Kwa maana kuna uweza usiokuruhusu kuomba.
There is power, even don't want you to go to fellowship.
Kuna uweza unaokuzuia hata usiende ushirika.
It is you now to take all effort.
Ni wewe
Ung'ang'ane. Eh? Eh?
ujitie nguvu.
Eh? Sometimes even people, it is not their will in that condition.
Hata watu si mapenzi yao kuwa katika hali hiyo,
But now, because they don't recognize what is going on, that's why they stay like the way they are.
lakini kwa sababu hawatambui kinachoendelea, hiyo ndio sababu wanaishi vile wanavyoishi.
They have already been possessed by a certain spirit.
Ni kwamba wamepagawa na roho fulani.
Hmm? Hmm? It is like somebody want to die. You can see he get a robe after robe, he go get a poison after that, he can want to cross the road to be hit by car.
Ni
It's possessed. It is a spirit driving him.
kama mtu anayetaka kukufa, ni roho aliyempagawa. Unamuona amechukua kamba ajinyonge, akikosa hiyo anachukua sumu, baada ya hiyo nataka kuvuka barabara agongwe na gari.
Hmm? Hmm? Hmm. Hmm? May God help us.
Mungu atusaidie.
Hmm? Let us go to the book of Timothy 2:4,
Twende katika waraka wa Timotheo wa pili mlango wa 4.
chapter 4. Hmm? It Need a rebuke.
Inahitaji kemeo.
2 Timothy 4, 2 to 5, 2 to 2 to 2 to 4.
Waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa 4 kifungu cha 2 hadi cha 4.
You know, sometimes people they hear, you see now, that's why they ask, since our father fell asleep,
Ndio sababu watu wanauliza, babu zetu
we are still, we get them saying this,
tuliwapata wakisema hivi tu
that the Lord is coming, and the things are, they are normal.
kwamba Bwana anarudi, na mambo yanaendelea, na mambo ni ya kawaida tu.
Do you know, listen me, let me ask you, know.
Wacha
Do you know how inches do you get older?
Wewe unajua unazeeka kiasi gani?
A day?
Kila siku.
Even me when I was young,
Hata mimi wakati nilipokuwa mchanga,
I didn't know when the beard come out.
Sikujua wakati ndevu zilimea.
I come to found.
Nilikuja tu kujikuta.
I cannot explain.
Siwezi kueleza.
Because that things,
Kwa maana hizo vitu,
It was in me.
Hiyo ndevu ilikuwa ndani yangu.
And it was the way I grew,
Na vile niliendelea kukua, ndivyo ziliendelea kukua.
the way it grew. I didn't even scratch here.
Hata si kujikuna kuna.
No.
Ndio zitoke.
I come to see it, I have it.
Nilikuta tu niko nazo.
And then it was what?
Hiyo ilikuwa ni nini?
To me.
Kwangu ilikuwa ni nini?
It was a sign to tell me I am coming now mature.
Ilikuwa ni ishara ya kunionyesha ninakomaa.
Because there is a certain age
Kwa maana kuna umri,
to have it.
Umri unafika unakuwa nazo.
But you don't even go to school
Lakini hata huendi shule kujifunza kumea ndevu.
to learn it. It is there automatic.
Imo ndani yako.
You come to see, then after that it becomes something now disturbing you. You need to go to the shop to buy a razor blade for shaving.
Unaona? Unaona inafika mahali inakuwa ni ya Inafika mahali inakuwa ni ya kukusumbua, ni lazima uende dukani ukanunue wembe ama iwachilie hivyo.
Or you will be like that. You be shaggy.
Utakuwa mchafu.
We are reading.
Tunasoma.
Listen here, chapter 2.
Sikiza hapa katika mlango wa pili, kifungu cha pili.
Preach the word. Be diligently in season, out of season. Huh?
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Reprove, rebuke, exhort with all long suffering.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote,
Kwa kuonya kwa uvumilivu
uvumilivu wote na fundisho.
and doctrine. Na mafundisho.
Amen.
Eh? So you will not be tired.
Kwa hivyo hutachoka.
You will never give up.
Hautachoka.
Listen, you never give up.
Hautakata tamaa. Hautakata tamaa.
Rebuke.
Kemea.
Exhort with all long suffering and doctrine.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na uvumilivu wote na mafundisho.
Kwa That because they will not endure sound doctrine.
Kwa maana hawatakubali mafundisho mazuri.
Eh? For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusting shall they heap up themselves teacher having enticing ear.
Amen. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
And they shall turn away their ear from the truth. Huh?
Amen.
Unasikiliza?
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
That they will turn their ear. And they shall turn away their ear from the truth and shall be turned unto fables.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Like other people have who separated from us, the other they are saying,
Kama watu wengine waliojitenga nasi, wengine wanasema
there where we go, there is no truth.
huko mahali tulienda hakuna ukweli.
What we hear there, it is the only story.
Kile tunachosikiza huko ni hadithi tu.
How Abraham went, this and that is story.
Vile Ibrahimu alienda, hizo ni hadithi, hawana ukweli.
They don't have the truth, but because they have already fulfilled the scripture.
Lakini wametimiza maandiko.
Ametimiza? The Bible says they will turn the ear that they may not hear the truth.
Ears. Truth. Kwamba watajiepusha, watageuza masikio,
To listen what? To listen I lie and fables.
kwamba watajiepusha wasisikie kweli bali wasikize uongo na hadithi za uongo.
Yeah. Because the time it shall come and the time now is.
Kwa maana wakati utakuja na sasa upo.
But in that say, rebuke with a long suffering.
Kwa hiyo anasema
Exhort, don't give up. Continue rebuking.
kemea, karibia, endelea kukemea, usichoke.
Yeah. It need rebuke.
Wanahitaji kukemewa.
But the more you continue rebuke, the more they hate and the more they go.
Lakini vile unavyozidi kuwakemea ama kuwakaripia ndivyo wanavyozidi kukuchukia na kwenda.
And yeah, because Laodicea, it is the time of the Spirit to rebuke.
Kwa maana Laodikia ni wakati wa roho wa kukemea.
Because you see, this chapter of Timothy, 2 Timothy, it was not for the Timothy.
Na mnaona huu mlango wa 4 wa kitabu cha Timotheo cha pili, waraka wa pili wa Timotheo haukumhusu Timotheo.
It was for this age, for the messenger of this hour.
Mlango huu ulikuwa wa kizazi hiki, ulikuwa wa mjumbe wa kizazi hiki.
Listen here.
Kiza hapa.
But watch thou in all things, endure affliction, do the work of an evangelist, make full proof of their ministry.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
First Timothy 5,
Waraka wa kwanza wa Timotheo
5.
mlango wa 5.
First Timothy 5:20.
Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 5 kifungu cha 20.
Them that sin rebuke before all, that other also may fear. It's a rebuke.
Ni kemeo. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili wengine waogope.
Yeah. You see now, like not attending the fellowship.
Unaona sasa kama hili jambo la kutohudhuria ushirika,
That is sin.
hiyo ni dhambi.
Yeah. But people, they don't see like it's a sin.
Lakini watu waone kama ni dhambi.
And again in the scripture, it is again in Maandiko.
Tena hiyo ni maandiko.
Don't be like others who already forsaken for assembling of together.
Msiwe kama wengine wanao wasio
Msiwe kama wengine ambao wamewacha kukusanyika kwa wote.
kukusanyika.
Wamewacha.
Have mercy, Lord.
And this time again is the time that people, they love the pleasure of the world and more than they love God.
Na huu ndio wakati ambapo watu wanapenda anasa za ulimwengu kuliko vile wanavyompenda Mungu.
In the book of Titus,
Katika kitabu waraka kwa Tito, waraka wa Tito,
chapter 1, 3, chapter 1, page 13.
Tito 1:13
The same,
inasema
this testimony is true. Ushuhuda huu ni wa kweli.
ushuhuda huo ni wa kweli.
Wherefore, rebuke them sharply, that they may be a sound in the faith.
Amen.
Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani.
Wapate kuwa wazima katika They cannot grow without that.
wazima imani. Hawezi kuwa bila hiyo.
Rebuke.
Amen. Wakemee.
The same chapter, the chapter 2, chapter 2, 15.
Kitabu hicho hicho mlango wa pili kifungu cha 15.
It is saying,
Nasema,
those things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee.
Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote. Asikudharau mtu awaye yote.
Asikudharau, usikubali yeyote.
Mtu awaye yote. Amen.
Rebuke with a long suffering.
Kemea. Karipia kwa uvumilivu wote.
Let me quote something here in this message.
Wacha ninukuu mahali katika ujumbe huu.
This message for in closing before we go, this why
Ujumbe huu unaoitwa kwa nini
for 1963.
ulihubiriwa mwaka 1963.
In paragraph 53,
Katika paragraph ya 53,
there in between it is say, but the angel, how we read in the Bible, but the angel of the Lord said unto Elijah that the Tishbite,
vile tulisoma katika Biblia. Lakini malaika
raise,
wa Bwana akamwambia yule Eliya Mtishbi,
raise and go up and meet the messenger of the king of Samaria,
inuka ukaenende ukakutana na hawa wajumbe wa mfalme wa Samaria, na uwaambie,
and say unto them, is it not because there is not God in Israel? That's why you do this,
je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli ndio sababu unafanya mambo haya,
that you go to inquire of Beelzebub, the god of Ekron?
kwamba mnaenda kuuliza kutoka kwa Beelzebuli mfalme miungu ya Ekroni?
That's why you go, because there is no God.
Hiyo sababu mnaenda kwa sababu hakuna miungu. Mungu.
It's a question.
Ni swali.
56, it says, and God is eternal. We know he is.
Na 56 inasema Mungu ni wa milele na tunajua ni wa milele.
He is everlasting.
Yeye ni wa milele.
He never had a beginning, or he can never have an end.
Hakuwa na mwanzo wala hawezi kuwa na mwisho.
Eternity never started.
Yeye umilele haukuanza na hautakoma, kwa maana yeye ni wa milele.
It never ends. Because it is eternal. And God cannot change his mind or his way.
Na Mungu hawezi kubadilisha nia yake wala njia yake.
That's why that we, as people who will not accept creed,
Hiyo ndio sababu sisi kama watu ambao hawawezi kukubali mapokeo,
mapokeo, if it is contrary to the word, kinyume, because we believe that God and his word is the same.
kama ni kinyume cha neno, kwa kuwa tunaamini ya kwamba Mungu na neno lake ni mmoja.
We believe that the Bible say in St. John that
Tunaamini kwamba Biblia ilisema katika Injili ya Yohana,
Yohana, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh
pale mwanzo alikuwako neno, nalo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili na akakaa miongoni mwetu.
and dwelt among us. Therefore, when God say anything, he cannot tomorrow or any other time
Kwa hivyo Hivyo Mungu akisema jambo hawezi kesho ama wakati mwingine wowote hawezi kurudisha jambo hilo.
ever take it back. When God is ever called on the scene to make a decision,
Mungu akiitwa mara moja mahali afanye uamuzi,
and his one decision is eternal,
na uamuzi wake ni wa milele,
it can never be changed.
Huo uamuzi hauwezi kubadilishwa.
Either we try, either we'll do it, or we'll make it, it seems good to the people, it will remain the same.
Tujaribu hata tujaribu vipi, ama tuifanye ionekane nzuri kwa watu, bali yake itabakia kuwa vile vile.
The way he said there from the beginning,
Vile alivyonena pale mwanzo,
he remained the same even today.
atabakia kuwa hivyo hata mwisho.
If we judge the people there because of sin, even today he will judge people because of sin.
Kama aliwahukumu watu kule nyuma kwa sababu ya dhambi, hata sasa atawahukumu watu kwa sababu ya dhambi.
I want to think that, listen now.
Sikiza.
When God was saying a woman or a man, he's not supposed to wear a garment pertaining a man. That's the days of Moses.
Aha, wakati Mungu alipokuwa akisema mwanaume asivae nguo inayomhusu mwanamke ama mwanamke asivae nguo ya mwanamume, hiyo ilikuwa ni katika siku za Musa.
And we don't know. And we don't know if this now, this civilization that it was there.
Na hatukujua kama huu ustaarabu tulio nao kama ulikuwa huko.
Eh? And we heathen land of the people. We are heathen.
Na watu, sisi watu wa makafiri huko nje,
Eh? Like me,
kama mimi
I get my mother.
nilimpata mama yangu
That time, there is no dress.
wakati huo hakukuwa na hizi mavazi, hizi mavazi inayovaliwa sasa.
Me. Dress you are wearing. Me.
Nilimkuta mama yangu hivyo.
He was where they are wearing leso, one this side
Walikuwa nafunga leso moja upande huu na leso nyingine upande huu mwingine.
and another this side. Eh? Eh?
Kabisa.
Eh?
Hiyo ni kweli.
That's the truth.
Hizo ndizo zilikuwa nguo.
And those time,
Na wakati huo
many, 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 many material.
hizi material nyingi
I was hearing they go Jinja to bring it.
nilikuwa nasikia wanaenda kule Jinja kuzilete Uganda.
Uganda. That's where there is a factory.
Huko ndipo kulikuwa
Yenyewe, it's true.
So Irish people, Muhindi, they are getting that material, they are selling in here in shops, and then you go, they cut it for you, the piece you need.
na kiwanda. Aha, walikuwa wanaiuza kwa maduka hapa nchini, naye ulikuwa unaenda unapimiwa kiasi unachotaka.
Blue, yellow, I don't know.
Ya blue, ya samawati, ya manjano, yoyote ile.
Eh? Khaki for men
Kaki ilikuwa ya wanaume.
to make kinyaso,
Kutengeneza suruali fupi nyeupe.
white.
Yenyewe, it's true.
Eh? I don't want to say more.
Sitaki kusema zaidi.
Not like today.
Si kama leo.
Eh? Now, not only that,
Na sio hiyo tu.
I see an old woman, a grandmother.
Nilimuona nyanya mmoja.
This you call it what?
Hii mavazi mnayoita.
This half you dress half. Muna kaitaje ni kamithi na Gĩkũyũ.
Oh.
Eh?
Petticoat.
Eh?
Petticoat. Petticoat.
Petticoat. I get a grandmother petticoat skin.
Nilipata nyanya mmoja akivaa hiyo nguo ya ndani ilikuwa ni ngozi.
Little skin.
Ngozi kabisa.
Ya kondoo.
It cannot be washed.
Haiwezi kufuliwa.
Ilikuwa inapakwa
Eh? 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 It cannot be Washed.
Washed. Haingefuliwa.
To wash, it is to anoint with the oil of another herbs.
Ukiifua,
I don't what I can call it.
Kuosha kwake ilikuwa ikipakwa mafuta
Yeah, for another herb.
yaliyotengenezwa kutoka kwa mbegu zingine.
Yeah.
Inaitwa castor oil.
Castor oil, like which we call it now sunflower oil. That was water.
Hiyo ndio ilikuwa maji yake.
And if he miss that, he take oil of sheep.
Na ikikosa hiyo, anachukua mafuta ya kondoo.
Na kondoo yenyewe inaendelea.
That's all. How is sticking?
Vile ilivyokuwa ikinuka.
Iliendelea.
That how they know. They don't know more than that.
Hawakujua zaidi ya hiyo.
Huh? But you see now how people, they have already come in this called what?
Civilization.
Civilization.
Lakini unaona vile watu wameendelea katika ustaarabu,
It develop thing, and the more it develop, and the more it develop, it develop more sin.
na vile wanavyozidi kuendelea katika ustaarabu,
Ustaarabu ndivyo unazidi kuwa.
ndivyo wanavyozidi kuingia katika dhambi,
Dhambi.
Huh?
kuzama katika dhambi.
Huh? Huh? And there is no machine that time to, huh?
Na hakukuwa na mashine ya kushona, hakukuwa na mashine ya kushona.
For to make that. No, it is something now, it is a skin, and then it's for sheep, and then they spread it and pull it.
Ilikuwa ni ngozi iliyokuwa inawambwa,
And then they remove the wool.
halafu wanatoa manyoya yake,
They put it to another things and then make it soft.
wanaingiza mahali kwingine na kuifanya kuwa laini.
And it have two another skin, this side and this side, to tie like this.
Na ilikuwa na imewekwa mshipi kutoka mishipi miwili ya kufunga.
Yenyewe.
Don't see me like somebody for recently here.
Usinione mimi kama mtu wa juzi.
And I remember,
Na ninakumbuka
there is no other cloth.
hakukuwa na mavazi mengine.
Hakuna.
Yeah. It is that their cloth.
Hiyo ndio ilikuwa mavazi yao.
Men with the kaptura, not trouser.
Na wanaume wakiwa na suruali fupi. Hakukuwa na hizi suruali ndefu.
God cannot change his mind nor his way.
Mungu hawezi kubadilisha nia yake wala njia yake.
Eh? That's why we as a people who will not accept creed if it is contrary to the word of God.
Sio, hiyo ndio sababu sisi kama watu hatutakubali mapokeo kama moja.
Therefore, when God says anything, he cannot change, he cannot tomorrow or any other time ever take it back.
Kwa hivyo Mungu akisema jambo lolote, hawezi leo ama kesho ama wakati mwingine wowote kulibadilisha.
When God is ever called on the scene to make a decision,
Wakati wowote Mungu akiitwa aje atoe uamuzi, afanye uamuzi,
and his one decision is eternal,
na huo uamuzi wake mmoja ni wa milele.
it can never be changed.
Huo uamuzi hauwezi kubadilishwa.
To never.
Hauwezi.
Amen.
And God was called to make a decision
Na Mungu alipoitwa kufanya uamuzi kwa ajili ya wanadamu katika bustani ya Edeni,
for the human life in the Garden of Eden, when the first sin was committed,
wakati dhambi ya kwanza ilipofanywa,
could he ever be able to redeem his lost his child back into fellowship with him again?
je, angeweza tena kumkomboa mtoto wake arudi katika ushirika aliyepotea, arudi katika ushirika pamoja naye tena?
Aliyepotea. And he fixed one program.
Na akaweka mpango mmoja,
It is never changed.
na mpango huo haujawahi badilika.
By the way of the blood and for the scripture, na kuyafuata, it never did alter or change,
Kwa njia ya damu na kuyafuata maandiko, haujawahi kubadilika na hautawahi kubadilika,
and it will never can, because it is God's decision by the blood.
kwa maana ndio uamuzi wa Mungu ni kupitia kwa damu.
All through we tried to alter it.
Wakati huo wote tumejaribu kuubadilisha,
We have tried to educate it.
tumejaribu kuwasomesha watu,
We have tried to dominate it.
tumejaribu kufanya dhehebu,
We have tried to do anything.
tumejaribu kufanya chochote kile.
There is in Man's law to try to change that,
Kuna katika sheria ya mwanadamu kujaribu kubadilisha hiyo,
like Adam did by fig leaves
kama vile Adamu alivyofanya kwa matawi ya mtini
and so forth, but it still ever remain.
na kadhalika, lakini mpango huo unabaki vivyo hivyo.
The blood is the only place of the fellowship.
Katika damu ndio mahali pa pekee pa ushirika.
God, he will never change.
Mungu hatabadilika.
Therefore, together we can stand not as one denomination,
Kwa hivyo pamoja tunaweza kusimama si kama dhehebu moja,
by maybe many of us together,
na pengine ama pengine wengi wetu pamoja,
but we cannot stand here to represent one denomination.
lakini hatuwezi kusimama hapa kuwakilisha dhehebu moja.
We have to stand here in this fellowship under the blood of Jesus Christ.
Lazima tusimame hapa chini ya ushirika huu, chini ya damu ya Yesu Kristo.
We can all be brethren and sister.
Tunaweza kuwa wote wa ndugu na wadada.
God make a way for a man,
Mungu alimfanyia mtu njia,
and then man refused to walk in that way.
naye mwanadamu akakataa kutembea katika njia hiyo.
Then God
Alafu Mungu
has got a right to ask, why did you do it?
ana haki
Why you didn't do it?
naye basi Mungu ana haki ya kumuuliza ni kwa nini hukufanya hivyo?
Yeah, because he has already made some a way.
Kwa maana Mungu amemfanyia njia.
Then God has a right to ask, why didn't you do it?
Naye Mungu ana haki ya kumuuliza ni kwa nini hukufanya hivyo?
And that's what he did then.
Na hivyo ndivyo alivyofanya.
And that's what he does now.
Na hivyo ndivyo alivyofanya wakati huo, na ndivyo anavyofanya sasa.
And that's why he will.
Na hiyo ndiyo sababu atafanya hivyo.
What he will ask at the judgment,
Kile atakachouliza siku ya hukumu,
they have asked why.
atauliza ni kwa nini.
Ni kwa nini? He will ask.
Atauliza ni kwa nini.
Are you getting it? He will ask.
Umeshika jambo hilo? Atauliza.
Now,
Sasa
our scripture reading started off,
somo letu la andiko lilianza.
just meditate after the death of Ahab.
Hebu wazia baada utafakari baada ya kifo cha Ahabu,
Ama uitafa, a bad king,
mfalme mbaya,
a borderline believer, a man who knowed what was right to do,
mwaminiwa mpakani, mtu aliyejua ni kutenda vizuri,
mtu aliyejua jinsi anavyo kutenda, and yet not have the courage to step out and do what he knew was right to do.
stahili kutenda, Lakini hakuwa na ujasiri wa kusimama na kutenda yale aliyejua ni vizuri kuyatenda, ama ni haki kuyatenda.
Amen. Kabisa.
Huh?
Mercy.
That's what people they are.
Hivyo ndivyo watu walivyo.
Huh? I was telling other brothers,
Nilikuwa naambia ndugu wengine,
other people, they are hearing my name.
watu wengine wanasikia jina langu
It is like hell hearing name of Jesus.
ni kama kuzimu kunasikia jina la Yesu.
Amen.
That's why even other people, when they hear the brother Mugo, it is like hell hear his name, hear Jesus' name. The devil, they don't want to hear Jesus there.
Ndio sababu watu wengine wakisikia jina la ndugu Mugo ni kama shetani akisikia jina la Yesu huko kuzimu, hataki kusikia.
Demon, when they hear Jesus there,
Pepo wanaposikia Yesu kule
they don't want to hear that name because they know that name, what it can cause there.
hawataki kusikia jina hilo, kwa maana wanajua hilo jina kile linachoweza kusababisha huko.
Kweli.
Huh? If you can hear, I am the one preaching somewhere, you pack your bag and go. You are not the same like, not like the same demon hear Jesus' name in hell. Demon cannot pack and go.
Kama utasikia mimi ndio nakuja kuhubiri mahali fulani, uchukue ufunganye virago vyako uende. Sio ni kusema ni kama pepo wanaoweza kusikia jina la Yesu wakiwa kuzimu, wafunganye virago waende.
Eh?
It's true.
Because even you know the demon, they say when Jesus was here, why you come to destroy us when our time we have never had?
Unajua pepo husema, Yesu alipokuwa hapa walisema, kwa nini umekuja kabla ya wakati wetu?
Kwani unakuja kutuangamiza? Because the other people, they don't want to hear the truth.
Kwa maana watu wengine hawataki kusikia ukweli.
They don't want, which can help them.
Hawataki ukweli unaoweza kuwasaidia.
I just think if this world is not contaminated today with Ahabs,
Nafikiria kama ulimwengu huu haujachafuliwa na Maahabu
haujachafuka na mambo yale ya Ahab.
ya Ahabu.
This Christendom that we live in,
Huu Ukristiano tunaoishi ndani yake
it is communicated with Ahab, with a man who really know that is right.
umechafuliwa na Maahabu na watu wanaojua ni vizuri
Ni watu wanaojua ni haki to
ama ni haki
Amen.
give your life and to God
Sure.
kuyatoa maisha yako kwa Mungu
and be filled with the Holy Spirit and to follow the teaching of the Bible,
na ujazwe na Roho Mtakatifu na kufuata mafundisho ya Biblia.
and yet without the courage to stand and to do it.
Lakini hata hivyo hawana yule ujasiri wa kusimama na kufanya hivyo.
Remind me again of another institution
Inanikumbusha ama shule nyingine,
kama jambo
jambo lingine
like that in Sodom.
iliyokuwa katika
It remind me another like it Sodoma.
hali iliyokuwa kule Sodoma.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Because the Bible saying,
Kwa maana Biblia inasema,
the Bible said the sin of Sodom wakes the righteous soul of Lot daily.
hiyo dhambi ya Sodoma ilihuzunisha moyo wa mwenye haki Lutu kila siku.
Ile dhambi wa mwenye Loti.
Amen. Sure.
That's what it is today.
Hivyo ndivyo ilivyo leo.
It is the sin that is in this world. It is vex the righteous heart of any sister or any brother daily.
Ni dhambi iliyo katika ulimwengu huu inaumiza moyo wa dada yoyote ama
Amen.
When you see things the way it is.
ndugu yoyote mwenye haki. Ukiona mambo jinsi yalivyo.
So that's why you see it needs a rebuke.
Hiyo ndio sababu naona inahitaji kukemewa
Huh? Without compromising.
bila kupatana.
It is better people they remain few
Ni heri watu wabaki wachache
Kabisa.
instead of the whole bunch, but they don't stay right with the word of God.
kuliko kuwa na kuliko kikundi kikubwa na hakikai vizuri, hakikai sahihi na neno la Mungu, ama hakitaki kufuata neno la Mungu.
Cannot compromise with the word of God. Let it black be black and white be white.
Wacha nyeusi iwe nyeusi na nyeupe nyeupe.
Amen. Sure.
Huh? Huh?
No.
Huh? Huh? Let us pray.
Tuombeni.
Amen.
Lord Jesus Christ, you are the same yesterday, today, and forever.
Amen. Amen.
Once you are in this world in the flesh, and you get that those bunch of Pharisees and Sadducees, and that time you say, these people, they honor me with their mouth, but their heart, they are far from me.
Amen. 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 Amen.
They have taken the commandment of a man that it make the commandment of God none effect, that they may retain the doctrine of a man, then they worship me in vain.
Amen. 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 Amen.
This is another day, just the same.
Lord.
People, they believe the word of a man than the word of God.
Amen.
Because many time you hear, we are, our church, we don't believe that. Even the time you come down again this age, people, they say the days of a miracle is past. Even today, people, even those confess they believe this truth.
Even many people, they don't even believe about the baptism of the Holy Ghost. They don't believe that signs shall follow the believer. Because they didn't believe. Because the Bible says, signs shall follow. If there will be a believer, the sign it shall follow. It is we God to stand on that bench to claim every promises that you promised to this age. It belongs to us. Without fear, without compromise.
Amen.
And to tell the people, this is the way, walk in it. And to tell the people, if they cross this line, they will get lost. Without compromising.
Amen.
Because there is nothing a human can help any human being unless he says the truth.
Amen.
And the truth belongs to God.
Amen.
And God, we know it is only one can speak the truth, not a human being.
Amen.
It is only the Holy Spirit.
Amen.
Because you say, when he comes, he will guide us to all the truth.
Amen.
We need him, Lord. Because he's the only one who can guide to us the truth.
Amen.
And you say the truth shall set us free.
Amen.
Forgive us, Lord.
Amen.
Because we are unworthy, Lord, before you. Because when we read the Bible and when we see the way it is said, we become ashamed.
Amen.
Because the message has already been delivered.
Amen.
You see how that family, because that he was raised in a family of ungodly family who don't fear God, those who knows what they are supposed to do. But because of pressure of the world and fame of the world, they didn't stand to the truth.
Amen.
They have already compromised. That's why even their family, because they don't know that there is a living God. That's why that son of Ahab, when he became a sick, instead of to go to inquire God, he go sent a messenger to go to the Beelzebub of Ekron to ask that God, that if he will live or he will not live. But God, because you want to show them there is a God. That's why the angel of God speak to Elijah and say, go that way and stand on the way and ask those messengers where they are going. Why king sent you? There is no God in Israel. Return back and say to the king, they will not wake out of that bed because of what he have done. He will never wake off that bed, he will die. What about today? The Holy Ghost is all the time, alarms everywhere, to the mountain, to the valley, to the corner, to the street, to the highways. But people, they don't even listen about the Holy Ghost, which is a messenger to us, who is being sent to us. You promise us, you will send us that the Spirit of the truth, who will guide us to all the truth. So God, you have right to ask us why we are not the way we are supposed to do. Why we are not living holy life when there is a medicine in God's house. Because God, your word is a medicine of healing, is a word of washing, is a word to give us rest, is a word to change us complete. Then why we lay on our own ability, our own thought? God, why we are not the way we are supposed to be? You have right to ask.
Amen.
So God have mercy upon us. It is a way to repent and to say, God, help me. Help me to change. Help me, Father, not that I may say I am this or that.
Amen.
If I compare Every one of us to compare our life with the Word of God, which can line us up. We can see we have short of the glory of God.
Amen.
So God help us.
Amen.
We don't want that question on that day.
Amen.
Let God ask us this time.
Amen.
We have time, we can make thing right. We can repent.
Amen.
Because that hour will never repent.
Amen.
Help us that this thing may not pass over our hand.
Amen.
Or we push it, it is like for other people.
Amen.
It was spoken this hour because we are in that condition.
Amen. Amen.
We pray and believing God, we know if we are willing to repent and to reconcile and to turn to you with all our heart, you are willing to receive us.
Amen. Amen. Amen.
And we pray and believing in Jesus Christ's name we pray.
Amen. Amen.